Karibu mpenzi mtazamaji, leo tutaenda kujifunza pati ya sita. Tutaenda kugusia kipengele cha programming. Tutaangalia swali la kwanza linasema differentiate between single line comment and multiple line comment. Tunaposema single line comment tunasema single line comment are used single line comment, yes. Tunaweza tukasema single line comments are used to comment a single line of the code ambayo inakuwa zinaanza na slash slash in the C programming. Kwa hiyo kama tunavyoona, kumbe single line of code ni inakuwa tunaandika slash slash katika programu yetu. Tunaposema comment ni nini? Comment ni yale maneno ambayo tunahitaji yasifanyiwe execute au yasiweze kutafsiriwa au kufanyiwa compiled katika programu yetu. Ndio tunasema kuwa ya kwamba ni tunaita ni comments. Lakini tunaposema single line comments maana yake ni ile line ambayo inakuwa ni moja tu inafanyiwa comment. Lakini tunaposema kwenye multiple comments tunasema multiple comment is the multiple lines of the comments can be spanned across the several lines enclosed, ambayo inaweza ikawa ni hivyo na hivyo. Tunaposema multiple maana yake ya kwamba ni nini? Multiple ni tunasema kuwa ya kwamba ni kitendo cha kuweza ku multiple line comments ni kuweza ku comment line nyingi. Yaani mfano una comment karibia program nzima au baadhi ya line, kuliko kufuta vile vitu unaweza ukavi-comment. Usijali, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa demonstration nitaenda kufanya, utaona jinsi ya kuweka comments. Lakini pia tunakuja kuangalia swali lingine anasema yes. Anasema why must declare the variable before use? Kwa nini tuna declare variable? Tunaposema ku declare variable maana yake ni nini? Tunakuwa tuna specify ile aina ya variable ni kwa kiasi gani itumike katika programu yetu. Ndio maana ya ku declare variable. Kwa hiyo tunaposema ku declare variable inatumika ili compiler iweze kujua ni nini ambacho kinachotakiwa au size gani inahitajika katika program. Kwa mfano tutaenda kuona jinsi ya kuweza kudeclare variable. Kwa hiyo tunaposema variable ni nini? Variable kumbuka ni format specifier ambapo tunasema mfano int num, hizo zote ni variable. Kwa hiyo tunaposema int labda num1 ni sawasawa labda na 2, hapo ni tume declare variable, tumeipa ile variable kiasi chake. Ya tatu tunakuja kuona swali la lingine anasema why, au naweza nikasoma. Kwa hiyo tunasema kwenye why we must declare the variable used because the compiler need to know the data type size of a variable in order to allocate appropriate amount of memory. If the variable is not declared, is not used the compiler. The general error because cannot determine the size of the variable. Kwa tusipo declare variable hatuwezi ku execute program yetu. Haya, nadhani hiyo haina shida. Why include header file? Why we include header file? Tunaposema by include header file in a program, the program access the predefined function and the data type part of the standard library or libraries, saved the program from having the code. Those function type structure make the program faster and more efficient. Maana yake ni nini? Hii header file, kumbuka always katika C program yoyote inaanzia na alama ya reli, inaanzia na alama ya reli, lakini baada ya hapo inakuwa ina contain include ile S D O kitu kama hiko, std kitu kama hiko ya. Kwa hiyo inakuwa ina kitu kama hiko. Kwa hiyo Tutaenda kuona ni kwa nini hii include stdio inatumika kuweza kufanya programu yako iweze kufanya kazi kwa haraka na iwe nyepesi zaidi. Mfano tukaja tukaandika hapa online compiler C, online compiler C, then naweza nikatumia online compiler C. Sasa tuligusia nini maana ya comment. Comment tumesema inatumika kuonyesha single line ya text. Mfano nikija hapa kuna mfano labda nikirani programu yangu unaona itaniandikia hapa hello world, lakini nikihitaji kuandika labda comments. Sasa kumbuka comments inakuwa haifanyiwi compiled. Mfano nikiandika hapa labda jina yangu naitwa labda Juma. Nikihitaji sasa hichi kitu kisionekane kwenye programu yangu, kwa maana bila kuiweka comments nikirun itaniletea error. Unaona inaniletea error. Kwa hiyo nikihitaji isilete error nitaifanyia comments, maana yake nitaweka hapa slash slash, hapo nimeifanya ikawa comment. Kama unaona hapo nikirun haiwezi kuwa executed, itabaki hivyo. Lakini let's say sasa labda tuseme nahitaji kuandika comments ya vitu vingi, mfano labda tuseme Juma Mbaga na kwenye C unapo tengeneza C. Unaona mfano kama nahitaji sasa kuweka multiple line kuiwekea comments na iwekeaje? Nikihitaji kuiwekea multiple comments nitakachokifanya, mfano nikifanya slash slash itakuwa za juu tu. Kwa hiyo na ya chini nikihitaji kama ni bunch of character naweza nikazi comment kama hivi, naweza nikafuta na hii hapa, naweza nikafuta hivyo. Kwa hiyo nikaanza na then nabonyeza yes. Kama unavyoona hapo programu yangu line zote zimekuwa highlighted. Sasa nikihitaji ku end, maana yake nahitaji ishie hapa, nitabonyeza slash nyota nyota then slash, sorry, slash then nyota slash then nyota, no, slash nyota, sorry, slash slash. Unaona kama hapo baada ya kufanya hivyo, unaona hata nikifuta hii ya nadhani ilikuwa kutokana na network, lakini nikirun hapo unaona kama hapo inaandika hello world, maana yake imecomment kutoka hapa. Hii ni multiple comments. Kwa tofauti kati ya single comments tumeona kwa kwamba ni single comments unaweka tu slash mbili, multiple comments unaweka kama hivyo. Lakini kwa sababu gani siku zote ina contain hii include stdio? Mfano ukifuta hii include stdio ukirun program yetu haiwezi kufanya kazi. Naweza nikatoa na hii in ile ni kama extension. Mfano ili kuweza kufanya programu yako iweze kurun haraka ni lazima iwe na kile kitu, lakini pia iwe na int. Kwa nini ina contain hii include stdio? Hii ndio header. Hii hapa ni header hii. Hii include ni header, lakini siku zote programu yoyote inaanza na pound reli. Hivyo ni vitu vya kuweka tu akilini. Please usisahau kusubscribe, like, comment. Sasa hebu tuangalie namna ya kuweza kutengeneza declare variable. Mfano naweza nikasema int Ambayo hiyo ni format.